Kijana mmoja alimwambia baba yake kwamba baba, nadhani muda wangu wa kuoa umefika na sasa ninapaswa kuoa, lakini nisingependa harusi yangu iwe na watu wengi kwa sababu of course maisha yetu ni ya kawaida na ningependa tuwe na watu wachache ambao tutakuwa na harusi na sherehe fupi ambayo haitakuwa na gharama kubwa sana. Basi yule kijana akaendelea akamwambia baba yake kwamba hapa nina orodha ya watu kadhaa na marafiki zangu kadhaa, ningeomba baba yangu nikupe orodha hii na unisaidie kuwapa taarifa kwamba wanapaswa kuja kwenye harusi hiyo na tafrija hiyo ya harusi yangu. Baba akasema hamna shida mwanangu, nimekuelewa, wewe nipatie hiyo orodha nitakusaidia kuwapa taarifa. Basi kijana yule akampatia baba yake listi ya majina ya baadhi ya marafiki zake ambao angependa wahudhurie sherehe hiyo au hafla hiyo fupi. Kwa kweli siku zikaenda, maandalizi yakakamilika ya sherehe yao fupi, wakaenda kufunga harusi. Baadaye wakaelekea ukumbini. Wakati wanakwenda ukumbini, kijana alistaajabu baada ya kuona ukumbi mzima una watu wachache sana, una watu wachache mno wasiozidi hata 10. Kijana akamgeukia baba yake akamwambia, baba, vipi, imekuwaje? Mbona nimekupa majina ya watu ambao utakiwa kuwapa taarifa, kwa nini hukuwaambia? Kwa nini hukuwaambia kwamba leo ni harusi yangu? Wanapaswa kuja, maana ni marafiki zangu kabisa wa karibu hawa. Akasema kanisani nilidhani labda wamechelewa, lakini sasa ona ukumbini, muda huu, muda wa kuingia ukumbini, naona kuna watu wachache kabisa. Tatizo nini baba, kwa nini hukualika? Baba yake akamwambia, mwanangu, nisikilize vizuri, hao ndio marafiki zako wa kweli unaowaona ukumbini, na hao pia walikuwepo kanisani. Akasema, mimi baada ya kunipa ile orodha yako, nilichokifanya wale rafiki zako wote niliwapa taarifa, ila niliwapa taarifa inayosema kwamba tarehe fulani mnaombwa kufika hospitali fulani, maana ndugu yenu, rafiki yenu kipenzi atakuwa ana shida ya kuongezewa damu, anaumwa sana, yuko mahututi. Lakini hawa ndio waliokuja leo hii, kwa hiyo wale wengine wote hawakuja. Mwanangu, ujifunze kitu hapo, unapaswa kujifunza kitu mwanangu, kwamba umezungukwa na watu wengi sana, lakini wanaoonekana kwamba ni marafiki na ni watu wako wa karibu, lakini ukweli ni kwamba wao hawako na wewe hata kidogo, hasa katika nyakati zako ngumu. Akasema baba akaendelea akasema, mwanangu, kama ningewaambia leo ni siku yako ya harusi, basi amini kwamba wangekuja hata zaidi ya wale walioniandikia kwenye karatasi, maana wale unaowaalika wale marafiki zao, leo hii ukumbi huu ungekuwa umejaa watu ambao ukiwatazama ni kama wako na wewe wanakupenda, lakini hakuna hata mmoja anayekupenda. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, tunajifunza kitu hapa. Usione watu wengi wamekuzunguka, hao ni pale tu ambapo upo kwenye wakati mzuri, upo kwenye nyakati nzuri, lakini unapokuwa kwenye shida na dhiki, amini kwamba hakuna hata mmoja. Kama atakuwa basi ni wachache sana, mmoja katika watu 10.